Okay.
Stori kubwa hivi sasa sio goli 6-0 kwa upande wa Young Africans dhidi ya VitalO kutoka Burundi, bali ni asisti 4 pamoja na goli 1 ambalo Chama Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka amehusika katika huo mchezo akitoa asisti 4 pamoja na kufunga goli 1, akihusika katika mabao 5 kati ya mabao 6 ambayo yameweza kufungwa kunako mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa marudiano, Young Africans wakiwa wenyeji wa mchezo kunako uwanja wa Azam Complex Chamazi mara baada ya kucheza mchezo wa kwanza kabisa, VitalO kutoka Burundi akiwa ndio mwenyeji wa mchezo, lakini pia akitumia uwanja wa Azam Complex Chamazi kama uwanja wake wa nyumbani. Lakini mambo yamekuwa mazuri sana, Chama kiwaka, na ndio wimbo mkubwa kumuhusu mchezaji huyo kwa sasa kwa kile ambacho amekifanya. Sio kitu cha kushangaza, sio maajabu, kwa sababu ndio vitu ambavyo kwa muda mrefu sana Clatous Chota Chama huwa anaweza kufanya akiwa hata na timu mbalimbali ambazo amekwisha kupita katika michuano ya kimataifa, akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Moja kati ya vitu ambavyo Chama yupo katika ubora wake mkubwa ni katika kutengeneza magoli. Ndio kitu ambacho leo amekifanya, na mashabiki wa Young Africans wakionesha furaha zao kubwa kutokana na zile kauli ambazo mara kwa mara zilizungumzwa kuhusiana na kwamba Chama wa sasa hivi amekwisha kuchoka, Chama wa sasa hivi amezeeka, lakini mambo yamekuwa upya kama Chama amezaliwa upya tena akiwa katika jezi ya wananchi Young Africans, jezi ya kijani na njano. Dakika 90 zimekamilika, Young Africans wakishinda katika huu mchezo na kutinga hatua inayofuata kwa aggregate ya mabao 10-0. Sio tu wamefunga bali pia hawajaruhusu goli lolote katika michezo hii miwili ambayo wamecheza na VitalO kutoka Burundi. Djigui Diarra akiwa salama kabisa katika lango lake. Mambo yameenda hivyo kwa upande wa Young Africans kwa uzuri zaidi. Umezitazama dakika 90 za mchezo Young Africans dhidi ya VitalO kutoka Burundi, magoli yakifungwa na wachezaji wafuatao: Pacome Zouzoua akifunga goli, Clement Mzize akifunga goli, Stephane Aziz Ki akifunga goli, Clatous Chota Chama pia akifunga goli, bila kumsahau Mudathir Yahya pia amehusika katika goli katika mchezo huu wa leo, magoli 6 yakihusika katika huo mchezo. Tuambie namna ambavyo umezitazama dakika zote 90 kwa upande wako, umeshuhudia Young Africans ya aina gani na unawaona katika nafasi gani kimataifa kwa hivi sasa? Utatujuza. Na kubwa, kama bado haujaweza kusubscribe, fanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.